Hapa kwenye bodaboda yako, kwenye daladala yako, au upo zako kwenye bajaji, wapi upo na enjoy wewe mshikaji wetu, sio zako ndo hivyo ndo tunawaenjoyia kina ayo mitide wetu sasa hivi.
Au sio? Wanaenjoy wenyewe wakiwa wametune 88.1 Dar es Salaam.
Si ndio? Bana KPzo yuko hapa.
Yeah.
Inakuwaje?
Fresh bro.
Wanaume bado.
Kwa heshima.
Asante kakaangu. Bana upo form 4 eh?
Yeah.
Mitihani bado nyinyi? Mtihani lini?
Nectar. Nectar mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Nyinyi bado mnasoma biology au imekuwa option?
Option.
Math vipi, mathematics?
Hiyo haina option.
Unasoma? Topic gani uipendi kwenye math?
Mi zote nacheza nazo.
Ah, umenyoka.
Naondoka nazo.
Umenyoka kweli kaka.
Soma siala.
Tunao wasomi hapa watakuuliza itakuwa balaa.
Hapa tuko kwenye interview.
Si ndio interview yenyewe?
Interview fulani ya kisomi hivi kwa sababu tunavyozungumza wenyewe kuna madogo form 6 wanafanya paper sasa hivi na wanatusikiliza.
So poa.
Sawa, lakini mimi hakijanileta hicho.
Si ndio?
Yeah.
Bana, nataka tuongelee muziki wako. Unasoma wapi kwanza? Upo Dar au ni nje ya Dar?
Morogoro.
Morogoro. Kwa maana kimuziki ndo unakuwa upo huku. Sasa harakati zako zinakufanya unakuwa busy kiasi gani na mambo ya masomo? Kwa sababu umeona the way ambavyo kuna ratiba ya shule. Shule watu wanajuaga ni Monday to Friday, na hivyo ambavyo upo zako sasa hivi form 4 madarasa ya mitihani kidogo watu wanakuwa busy kichizi yani. Na umaarufu ushaupata huo, usha trend mitandaoni, usha trend huko, watu wanakukubali, unapata shows zinakuja kila siku. Siku hizi burudani imevuka mipaka sana. Siku hizi hadi show Jumatano unayo Mnyamwezi. Unajiona ukija ukiendelea na shule?
Naendelea na shule.
Unajiona ukiendelea na shule mkubwa?
Najiona.
Kweli? Unatenga vipi sasa ratiba yako ya kuhakikisha kwamba sasa shule ni shule na huko kwenye mashow ujikatae? Kwamba kwa maana hiyo nakuuliza hivyo kwa sababu wewe upo shule ujue show zinatokea katikati Mnyamwezi, Jumatano hii hapa anapiga mtu simu kuna milio hapa, utaacha?
Yeah. Shule ina nafasi yake na kimziki huko kuna nafasi yake, kwa lazima uzikatae. Sasa utafanyaje kutokana na ratiba za shule?
Ulishakataa deals ngapi ambazo zimekuja wakati wa shule?
Zipo nyingi tushakataa.
Kitu kizuri sana. Mkamate sana elimu, simwache aende zake kaka. Watu wamesaini mikataba ya mabilioni wanalalamika sasa hivi hapa. Kwa hiyo isije katokea nayo kaja kujikuta elimu nanga inei nei babu G unakuja kupigwa mkataba kuvunja bilioni 10.
Inakuwa issue tena.
Itakuwa noma kabisa. Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Sasa hivi nyinyi madogo ndo mmekuja kwenye game, mmekuwa wa moto kichizi, mnawatetemesha wakubwa huko. Nani ambaye unatamani kufanya naye kazi na labda ushajaribu hata kumcheki kidogo?
Sasa before hapo tumalize kwanza ya shule. Hem, tusimulie story ama tupe story ya yule mwalimu ambaye siku ulifeli somo lake akasema shida mamiziki yako hayo. Ilikuwa somo gani?
Geography.
Ah, ukafeli somo lake akapiga shida, si unapenda miziki? Ulijisikiaje mwalimu anapokupa hiyo sababu like kwa sababu ya miziki yako ndio maana unafeli?
Kwa sababu yeye aliongea hivyo kwa sababu ya hivi alivyonijua kama nafanya kazi ya muziki. Hapo mwanzo alikuwa asemi hivyo, ila si unajua yani kwa sababu tayari kashajua nafanya muziki, kwa anatilia humo humo.
Anaitumia kama fimbo. Ulijitetea ama ulimwacha tu aseme?
Sasa mkubwa akiongea nakubaliana naye?
Si ndio?
Na sababu kufeli somo lake la geography ilikuwa ni muziki.
Hapana.
Mwambie basi hapo mwalimu haikuwa muziki.
Mwalimu alikuwa muziki.
Ilikuwa ni nini?
Na ilikuwa ni nini? Kwa nini ulifeli somo lake?
Hisia.
Au ilikuwa bahati mbaya?
Hamna, bahati mbaya kwa nilivyojiandaa mimi na walivyokuja tofauti, kwa tumepishana kidogo.
Wewe na mtihani mkao, mtihani huko upo huko.
Si ndio?
Sio muziki.
Anyway, nilikuuliza msanii gani unatamani kufanya naye kazi kwa sababu sasa hivi wewe wa moto ujue wewe kina yule Dogo Pattern, Sergeant, nyinyi ndio mna run game sasa hivi. Mmekuwa wa moto hamshikiki. Nani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Na akitokea naye amekucheki itakuwa ndo option yako ya kwanza. Unajua kuna yule mtu unaweza kuwa unamtamani yani kwamba akikugusa unasema ehe, niko nakusubiri.
Yaani wa muziki gani yani? Wa singeli au wa bongo?
Si yoyote ambaye unataka kuimba naye.
Mimi mablaza wote na appreciate mbona.
Mablaza kina nani? Hamna msanii anaitwa Mablaza.
Wakubwa waliotangulia, si unajua?
Kina nani? Kina Juma Nature?
Tumewakuta kwenye game.
Kina Juma Nature?
Wote, si unajua kwanza.
Wataje kaka, wewe nani ambaye unamkubali sana sana? Yaani ulikuwa unatamani kuja kufanya nao kazi?
Wapo wengi, wapo wengi.
Ndio ulimfundisha na management, usimtaje mtu.
Hamna.
Wewe bado mdogo dogo, utatengeneza ugomvi.
Ishataja sana, ishataja sana.
Kina nani?
Sio kwetu lakini.
Sio kwenu.
Ah, kwa unadhani ulipowataja huko ndo na hapo watakuwa wanawajua.
Wanajua.
Wamewajuaje? Umewatajia?
Niwatajia.
Basi wataje kina nani?
Wanajua. Mi blaza wote.
Kina nani? Hamna msanii anaitwa Blaza. Wewe form 4 ujue, inabidi ujue kujieleza bwana mdogo.
Kujieleza najua ndio.
Sasa kutaja majina tu ya watu na appreciate na kwa tabu, mikataba ya hela nyingi kweli kaka, au tu manager ndo tuanze kumhoji kweli hapa kakangu.
Ndio maana nimekwambia hapo wengi. Sio unataka mtaja huyu afu sio kweli.
Kina nani?
Nisha
Ehe, sasa kwenye hao wengi ambao wewe unatamani kufanya, huwezi kutamani kufanya kazi na kila mtu unajua eh? Yaani huwezi tamani kufanya kazi na kila mtu kwamba ma DJ wote eti wewe wanao, haiwezekani. Kuna wale ambao wewe una matamanio yako kabisa kwamba oya fulani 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 mimi ndo niko na appreciate. Sio kwamba labda ukimtaja mtu labda anaweza katengeneza utofauti kwamba akaona eti pia mimi akunitaja, hapana. Au vipi mbona mwanetu eh? Sasa DJ Sama, si tuko vizuri? Inabidi jamaa asalimie kidogo ndugu zake, tuongee vizuri. By the way, ile idea ya mapenzi hisia na muziki hisia ilianza kwako au ilianza kwa Bwana Jeti?
ile ilianza kwangu ile.
Nani kamuibia mwezie sasa?
Mimi ndo nilianza mziki hisia, kwa afu naye akaja akafuata mapenzi hisia, kwa hapo jibu nalo nadhani.
Mna ushikaji?
Blaza ni.
Na mmekuwa mkipiga story kabisa pamoja?
Tunapiga story.
Sasa umefeel aje kwamba wewe ndo ulianzisha mchongo lakini umekuja umebadilishwa kidogo, yeye kapata upepo kabisa, yule kaondoka?
Kwa upande wangu siwezi ngasema hadharani sijui eti mimi ndo najua kwa nimejisikiaje. Ya, kwa sababu yule blaza kapita na upepo, uwezo kumletea fitna. Ndo bahati yake ilipokuwa, ila mimi ndo nimeanzisha mziki hisia. Na kazi tumefanya. Alifanya producer Mada.
Ulimba naye?
Producer huyu hapa.
Ah, kumbe ile ngoma mlikuwa mmeimba wote wewe na yeye.
Huyu hapo muziki hisia hiyo. Kwenye ngoma yangu ambayo tumefanya naye. Ipo yani. Muziki hisia, tikisa kichwa kidani ikabadilisha kama mapenzi tu yani. Ila yani kuanzia muziki hiyo hisia
Na wimbo ambao ulikuwa wa kwako au ulikuwa wa yeye?
wangu nimemshirikisha.
Umemshirikisha.
Yeah.
Kwa wale waliopewa collab ndo kapata remix sasa. Kwa sababu ile mapenzi sasa imepewa imeitwa remix. Kwa sababu wame remix vipi bila mwenye wimbo kuwepo?
Ndio hivyo sasa. Tufanyaje?
Eba.
Au producer ndo kakusaliti, kauza idea. Si uko naye hapa?
Hamna.
Nani amechapa hiyo?
Hasa uzuri wake. Sio kama kanisaliti naye Jeti hajafanya tena kwa producer huyu. Umeona?
Kaenda kwa mwingine.
Kafanya kwa mtu mwingine.
Umeona kaenda kwa Mshizo.
Ah.
Yeah.
Kweli mapenzi hisia. Na muziki nao ni hisia.
Kwa tukizungumza uthibitisho kwamba wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kuja na hiyo idea, utatupa kithibitisho gani?
Kithibitisho. Kwanza hata producer huyu hapa anajua. Kwa yani shahidi utosha yani.
Da.
Kwa sababu si tumefanya kazi kwenye studio yake, tumefanya kazi, tumeenda tumerekodi mwanzo mwisho. Na hata maana yani mimi ndo nimeanza kuimba kwenye show. Yaani yeye alikuja Bongo huko, alikuwa anapiga piga show huko. Mimi nilikuwa napiga piga show kule mtaani kule. Kwa alivyorudi, bwana bro tufanye kazi, idea hii nini nini. Ndo kama hivyo kaja mjini kaenda.
Si ndio? Sasa wanaume bado kwa heshima, mimi nataka tuchangamshe mji kidogo, Dar es Salaam nzima sasa hivi tuisimamishe kwa dakika kadhaa, tuwaonyeshe watu kile ambacho uko nacho kudadadeki. Mike hii hapa Mnyamwezi, sisi tumejawa na vifaa hapa. Tunataka utuchangamshie mji, utuchangamshie Dar es Salaam, tuchangamshie Mtwara, Kampala, Dodoma, Mbeya, Singidani, Morogoro, Musoma, Nairobi, Arusha, Moshi, Mwanza, Iringa, Tabora, Bukoba, yote Mnyamwezi tunakukabidhi wewe. Fanya kile ambacho unahisi wewe kwako kinakupendeza. Mshikaji wangu K Pizzo huyu hapa, washikaji zangu wa Singeli, time yenu ndo hii, zinazimwa zote inawashwa moja 88.1 East Africa Radio. Kakangu waue
Planet Bongo.
kwa heshima.
Hii ni East Africa Radio.
Halo. Unachangamka kidogo kwa heshima. We mwana umechangamka we. We luka luka we. We changamka we. We luka luka we. We fango changamka we. We luka luka we. We manda changamka we. We luka luka we. Shaacha mapenzi natafuta hela.
Mapenzi twatafuta hela. Sitaki mapenzi na wachi ya mafundi kubembeleza siwezi. Mimi sitaki mapenzi na wachi ya mafundi kubembeleza siwezi. Mimi we kila siku mimi ndio napigwa chini na hivi kwa nini au kisa masikini natangaza siyataki tena, ndo yamefanya mimi nigombane na mama. Mapenzi kwa sasa nipo bize kinoma, natafuta pesa ili nijoin na wana wige. Mapenzi bye bye bye, siyataki tena mapenzi bye bye bye, ni ataniua mapenzi bye bye bye, bora nitafute pesa mapenzi bye bye bye, DJ Franco mapenzi bye bye bye, mapenzi bye bye bye, siyataki tena mapenzi bye bye bye, ni ataniua mapenzi bye bye bye. Morogoro shaacha mapenzi natafuta hela. Wewe mada shaacha mapenzi natafuta hela. Dar es Salaam shaacha mapenzi natafuta hela. Oya gift pesa shaacha. Wanaume bado kwa heshima. Haya DJ Juki, DJ Juki walete. DJ Juki, DJ Juki walete. Unachangamka we, unalukaluka we, unachangamka we, umelukaluka we, we mada changamka we, umelukaluka we, we Franco changamka we, umeluka meneja Isa changamka we, umelukaluka we, we changamka we, umelukaluka we. Basi paka wa kidogo, fuluba kidogo, paka wa kidogo, fuluba kidogo, kwa heshima. Unachangamka kidogo. We unachangamka we, unalukaluka we, unachangamka we, unaluka. Dar es Salaam changamka we, welukaluka we, kuchangamka we, welukaluka we, kwa heshima changamka we, welukaluka we, we changamka we, welukaluka we. Kuzuka umepanda kila mtu acheze mwenyewe, hakuna kubambia, kila mtu aluke mwenyewe. Mzuka umepanda kila mtu acheze mwenyewe, hakuna kubambia, kila mtu acheze mwenyewe, kila mtu acheze mwenyewe, aluke mwenyewe, acheze mwenyewe, aluke mwenyewe, kila mtu acheze mwenyewe, aluke mwenyewe, acheze mwenyewe, aluke mwenyewe. We mada ucheze mwenyewe, weluke mwenyewe, ucheze mwenyewe, weluke mwenyewe. Mzuka umepanda kila mtu acheze mwenyewe, mzuka umepanda kila mtu aluke mwenyewe. Mzuka umepanda na Juki ucheze mwenyewe, mzuka umepanda mwanaume cheza mwenyewe, wecheza mwenyewe, we mwenyewe, weluka mwenyewe, wecheza mwenyewe, wecheza mwenyewe, weluka mwenyewe, wecheza mwenyewe, weluka mwenyewe. Unachangamka kidogo. Wanaume bado kwa heshima. Unachangamka kidogo, basi paka wa kidogo, fuluba kidogo, paka wa kidogo, fuluba kidogo, paka wa kidogo, fuluba kidogo, paka wa kidogo, fuluba kidogo. Unachangamka we, unaluka luka we, unachangamka we, unaluka luka we, wechangamka we, weluka luka we, wechangamka we, weluka luka, kavipi cheza na mia, weluka na mia, wecheza na mia, weluka na mia, wedodo cheza na mia. Unachangamka kidogo kwa heshima. Wanaume bado kwa heshima.
Bana, kinachofanyika hapa niliwaambia kwamba zinazimwa zote kwa dakika kadhaa, na hivi ndivyo ambavyo wenzako tunafanya.
Pumzi imekata, pumzi imekata.
Nimechoka. Tunachangamka sana. Watatuua.
Kama singeli ndo hivi. Ilikuwa cha sopoa.
Bana Bana.
Mambo live show hizo. Sopoa. Pumzi kubwa nini?
Alafu wao huwa hawachoki.
Achoke.
Sijamuona eti kwani umechoka?
Concert kibao namuona kijana anakiwasha.
Bado
Bado uko vizuri?
kabisa.
Mnafanyaga mazoezi muda gani? Mna pumzi, mna energy kabisa, yani kwamba noma kabisa yani.
Usilete masiala na kazi.
Kweli kakaangu. Ndio kinachotokea hapa, naona
Unaweza kufanya performance muda gani?
Si hapo kule, yani sana sana wasanii wa Morogoro. Wanaimba muda mrefu sana. Kwa hata mimi
Kama masaa mangapi yanafika?
kuna watu wanakimbiza masaa mawili. Na sio kama hivi wanavyoperform watu wa huku, si anaimba kidogo anaacha. Mtu akishika kipaza masaa mawili anakata, mtu anakimbiza.
Sasa kwa heshima, sinabidi tuchangamke kidogo. Mimi moja ya kitu ambacho kilifanya nikawatafuta, huwezi amini. Nilipendezwa na ngoma yako ile ya Shaacha mapenzi natafuta hela. Bana, ile melody kali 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 sana kakangu, ndio imenitoa jasho. Unaona ile jasho ile? Kinachotokea hapa labda nivue mashati sasa tuanze kupeperusha juu. Tuirudie ile pale nishaacha mapenzi natafuta hela. Hapo hapo ulipo tuanze. We. Twende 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 twende. Anaitwa K Pizzo.
Sitaki mapenzi na wachi ya mafundi kubembeleza siwezi.
Hey. Woo,
Mimi sitaki mapenzi, natafuta pesa ili nijoin na wana wike.
yeah. Twende twende twende. Ah ah.
Mapenzi bye bye bye, siyataki tena mapenzi bye bye bye.
Bye bye. Kwenda.
Ni hataniua mapenzi bye bye bye.
Toka.
Bora nitafute pesa mapenzi bye bye bye.
Wewe.
Mapenzi bye bye bye, siyataki tena mapenzi bye bye bye. Ni hataniua mapenzi bye bye bye. Bora nitafute pesa mapenzi bye bye bye.
Ah ah.
Morogoro nishaacha mapenzi natafuta hela. Salama nishaacha mapenzi natafuta hela. Nishaacha mapenzi natafuta hela. Boda boda tushaacha mapenzi twatafuta hela.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Unachangamka kidogo.
Kwa heshima.
Wanaume bado
Mama.
waheshima.
Basi kaka, basi kaka, basi kaka. Ah!
Lolote la kusema?
Watoto ukisikia
Akiongea kama mpole.
watu wamebarikiwa. Basi ndo moja ya vijana hawa hapa ambao tuko nao sasa hivi. Kusema za kweli, sanaa inabidi ikupe hela kakangu. Kama talent kuna umri wako unayo, inabidi ikupe hela nyingi sana. Usikutane tu na makilitimba kwa kudhulumu akapiga hela wao afu akachimba. Ehe, kama una watu sahihi kabisa, basi mwanangu umebarikiwa sana. Kama talent unayo, muonekano wako, sauti yako, vibe lako na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini talent ni ya nguvu kabisa.
Yeah, for real.
That means kwamba mwanangu safari yako ni imenyooka au vipi?
Sawa.
Mwana kwamba umetoa jasho watu wazima, mwana pia alivyo mnene hivi, lakini umemchangamsha. Sasa swala dogo
Mtake radhi mdogo wangu, mtake radhi. Mtake radhi. Tunapiga singeli sana mzangu.
Samani bro.
Tunakaribisha kolabo pia, tunaruka. Inawezekana yote pia. Au sio?
Ni kweli.
Bana, unaona hiyo fame ambayo uko nayo wewe, walipita madogo wengi sana huko kina Dogo Janja, sio kina Young Dee na nini, mwisho wa siku shule ikaa basi tena. Wametuambia unasoma na huwezi kuacha shule kwa sababu ya muziki. Kuna namna yote labda inakuvuruga hivi na kuchanganya, unasema sometimes bana umaarufu si ndio hapa. Mimi nipige kila kitu chini alafu nibaki kwenye muziki tu.
Hamna, maisha yanabadilika. So naitupa elimu afu baadaye umaarufu umepiga chini unaanza kujuta. Kwa hiyo tunakomaa navyo vyote viwili.
Alright. Wazazi nyumbani ama watu ambao unawategemea wakikuona unafanya muziki na shule, wao wanasemaje? Wana mashaka na wewe au wamekupa blessings zote?
Wamebless, wananiamini na wananisimamia kote kote, yani nifanye kote vizuri.
Alright. Uliacha mapenzi ukiwa form 2, form 3, form 4?
bana,
Ha?
Mapenzi ule ulikuwa umeacha hapa, uliacha ukiwa form ngapi?
Bado sijaanza, ndio maana nimekwambia nimeacha.
hujawahi kujaribu kabisa?
Bado.
Upo sealed kaka?
Ha? Unaonaje?
Naona.
Bana, kuwa makini bana, sija karibu mvulana wako au sio bana?
Hongera kaka, umejitunza.
Ni kweli.
Komaa.
Bana, tuko na DJ Juki pia hapa.
Yeah.
Bana, sogea hapa. Bana, DJ Juki, DJ Juki walete. Bana, mkataba wenu wewe na msanii wako Lava Lava pale Wasafi unaisha lini?
Walete baba.
Au mnatakiwa mlipe bilioni ngapi mkitaka kutoka pale?
Nafikiri ukimpata yeye ingekuwa ni ana majibu sahihi. Sasa mimi ni DJ tu.
Wewe si DJ wake.
Mimi ni DJ tu kaka.
Unaweza kuwa unajua ratiba za tajiri.
Niulize kuhusu show. Aniulize kuhusu show nitakujibu.
Ni aje lakini?
Kwa sababu hata kama kawa unyama mzee wangu.
Unyama, mambo yanaenda.
Mungu Anasaidia.
Bana, nimeona by the way umefanya ngoma na kijana huyu.
Yeah.
Imekuwa ni utaratibu wa baadhi ya watu kwamba msanii fulani akishatokeza hiti ikapatikana, kuna watu ambao lazima wapite kwa mbele, kama inawezekana ikawa ni namna sahihi ya kushift au kumpandisha kijana, lakini mara kadhaa vijana tunaonaga safari yao inakuwa fupi kwamba alishafanyaga na fulani ndo akaishia pale. Wewe umefanya na bwana mdogo hapa, lakini pia naona kwenye interview kama hivi unadondoka naye, mastori yatakuwa ni mengi.
Yeah.
Unafanya naye kazi, mmemchukua kwa ajili ya ile project moja tu.
Speaking of Kpizo mimi ni familia, mimi na Kpizo. So familia kwa maana baba na mama, hapana, ni familia, ni mdogo wangu, namjua kabla hata hajaanza kutrendi, hajakuwa na ustawi aliokuwa nao. Kwa hiyo yupo kwenye mikono salama, pia na muamini meneja yake, yupo kwenye mikono salama. Kwa hiyo cha msingi ni kumuomba Mungu tu aweze kufikia safari yao, maana si unajua changamoto kwenye industry ziko nyingi sana.
Sure.
Yeah.
E bana, ngoma yenu si ipo ile?
Yeah, ipo.
Inabidi tuisikilize kwa mara ya kwanza eh.
Yeah.
Sasa Kpizo inabidi uage washikaji zako. By the way, Dogo Elisha pia yuko ndani. Leo ni Singeli Days. Tulikwambia kwamba it's a Singeli design. Sasa Kpizo, wewe tumalizie hizi dakika zilizobakia hizi, tukaribishe washikaji zetu dakika 10 za maangamizi, afu tutasikiza for the first time pia ngoma ya DJ Juki.